Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni panyabuku waokoa wenye TB 25,000. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Nape achagiza wananchi kudaka fursa za tehama, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika India yawekeza miradi ya dola bilioni 3.7, habari katika ukurasa wa 2. Hatma ya Balozi Karume kwa NEC, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania kuanzisha minada ya madini, habari katika ukurasa wa 4. Ndege ya mizigo ATCL yaongeza safari, Airbus yarejea, habari katika ukurasa wa 2. Wakurugenzi kukabidhi sekondari mpya Novemba, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni MTIFUANO wa CCM, Balozi Ali Karume agomea kutimuliwa akisema taratibu zimekiukwa na yeye ni mwasisi wa CCM taifa, hana mpango wa kutoka. Wadau waibua mtazamo tofauti hatima yake kwa kamati kuu. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ndege ya ATCL iliyozuiliwa Uholanzi yarejea nchini, habari katika ukurasa wa 5. Muhimbili sasa kulipisha tozo ya maegesho, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Jamii Umi ang'aka vifaa vya hospitalini kuanikwa juani da, habari katika ukurasa wa 7. Mwananchi limeandika tahadhari ya Afrika kugawanyika, Tanzania imo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika hali bado tete Kenya, wawili wadaiwa kufa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Simulizi upande wa pili wa maisha ya King Kibaden na wake zake, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, Balozi Karume ataja kinachofuata baada ya kufukuzwa CCM. Ateta na Nipashe Jumapili adai anatilia shaka kikao kilichoitishwa usiku wa manane. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Majaliwa hatutomwacha DP World aende zake. Waziri awaagiza polisi kukamata wanaotoa kauli hatari kiusalama. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika serikali sasa kuajiri wataalamu 800 wa kusaidia TAKUKURU. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kiama chaja kwa waajiri wasiopeleka michango mifuko ya hifadhi ya jamii. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika tunyoe nywele tufue nguo kuepuka chawa wa watu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ufanye nini unapoishi na mkwe muda mrefu? Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika ni vita ngao ya jamii. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni onyo kali ni kutoka kwa Waziri Masauni, aliagiza jeshi la polisi kuwakamata wote wanaotumia vibaya uhuru wa maoni, asema sasa inatosha, awakumbusha Watanzania kutoa maoni yanayoimarisha umoja na mshikamano wa taifa. Habari katika ukurasa wa 2. Sophia Mjema awapa somo vijana wasomi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Ndege ya mizigo ya ATCL yapasua anga. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uamuzi mgumu wa nidhamu CCM ni wa kikao cha chama mkoa kumjadili na kumchukulia hatua Balozi Ali Karume. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika Majaliwa Atangaza ujenzi wa shule za sekondari nchi nzima. Waziri Nape aongeza kasi uchumi wa kidigitali. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga mpya hapo vipi, Gamondi atua anza na vikao vizito, Arteta na Mwanaspoti thank you. 5, idadi ya wachezaji waliotemwa na Yanga hadi sasa. Winga, Yanga inahitaji winga mkali design ya Kipre Junior pamoja na beki wa kati Oscar Dickson Kibabage ndiyo nyota pekee aliyetambulishwa rasmi Yanga hadi sasa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Baleke freshi boko mambo bado, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mashujaa kazi imeanza. Mbrazil Simba mpya imeenea, habari katika ukurasa wa pili. Onana apewa Singida, lile beki limetua. Sancho kufanywa chambo kwa Kane, habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika kirafiki Julai 12 ni Manchester United versus Leeds United, mchezo unapigwa saa 12 jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo. Ukurasa wake wa nyuma ambao unaandika habari za michezo na burudani umeandika Yanga Azam kisasi tena, Gamondi ahidi soka la kuvutia. Habari imeandikwa kwa urefu katika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo ambao huandika habari za michezo na burudani. Beki Mganda asajili miaka 3 Yanga. Samia kukabidhi zawadi mashindano ya Bonanza JKT. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo ambao huandika habari za michezo na burudani. Lakini pia gazeti Mzalendo kwenye ukurasa wake wa nyuma kwenye habari za michezo na burudani limeandika Gamondi afunguka Yanga Sports Club. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Feitoto ahidi makubwa Azam FC ikipaa Tunisia, habari katika ukurasa wa 23. Mbadala wa Onyango kutambulishwa leo, undani ni katika ukurasa wa 23. Prisons kuongeza vifaa vinne. Pochettino amkomalia Kane, habari katika ukurasa wa 23. Yanga yapewa Azam FC, Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Simeone aitosa Al Ahly, habari ni katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mzalendo ambao huandika habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.